Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Tanzania imepitishwa kuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kuandaa mkutano wa kamati za maji Afrika ili kujadili changamoto mbalimbali zinazohusu sekta hiyo muhimu ulimwenguni. Mkutano huo utakaoanza tarehe 23 mpaka tarehe 27 Aprili jijini Dar es Salaam unatarajia kuwa na wageni kutoka nchi 40 za Afrika ambao watajadili mada mbalimbali kama visababishi vya uchafuzi wa vyanzo vya maji, namna ya kutunza vyanzo vya maji na kuvumbua vyanzo vingine vipya vya maji, ambapo mada zingine ambazo hufanya jumla ya mada kuwa 30 zitajadiliwa.
Na hii mikutano inafanyika kila baada ya miaka miwili. Mwaka 2008 ulifanyika kule South Africa, mwaka 2010 ulifanyika kule Benin. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba ni wakati mwafaka na nchi za Afrika Mashariki mojawapo iweze kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Kwa hiyo sisi Tanzania, serikali ya Tanzania imeridhia kwamba mwaka 2012 mkutano wa kamati za maji Afrika ambao unajumuisha mkutano ambao unazungumzia changamoto zinazokabili sekta ya maji hapa Afrika. Kwa mfano, kwa mada kuu katika mkutano ambao tutaufanya kwa zile siku tatu za mwanzo kama alivyoeleza, inakuwa ni sayansi za maji kwa sera madhubuti kwa wakati huu wa mazingira ya mabadiliko.
Kundi la viwanda linahitaji hiki, kundi la mifugo linahitaji hiki, kundi ambalo ni kwa ajili ya uzalishaji wa umeme linahitaji kiasi gani. Kwa hiyo unapataje yale mahitaji sasa kama huna utaalamu? Na hao ni mahydrologist, na hao lazima uwe na environmental engineers, lazima waangalie, na hao lazima uwe na planners na maeconomists.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imesema kuwa ipo kwenye mchakato wa kuhakikisha teknolojia inamsaidia kila mtu, ikiwa ni pamoja na wale wenye changamoto ya ulemavu mbalimbali, kwa kutengeneza mpango mkakati juu ya swala hilo. Akiongea wakati wa kutoa leseni kwa vyombo vya habari na mashirika ya kutoa huduma ya mtandao mapema leo, mkurugenzi mkuu wa mawasiliano wa TCRA Profesa John Nkoma amesema kuwa ni jukumu la TCRA kusimamia hilo ili kila mtu apate haki ya habari.
Mawasiliano yameleta maendeleo makubwa sana, na haya maendeleo sio kwa watu tu ambao hawana matatizo kama vile watu ambao viziwi au vipofu. Kwa hiyo jitihada inafanyika ili mawasiliano ya simu, ya radio, ya television yaweze kusaidia kila mwananchi. Kwa mfano, kwa upande wa viziwi tutakuwa na mawasiliano na watu wenye vituo ili wapate kusaidiwa, kwa sababu ile sign language, wanatumia sign language. Na upande wa watu wa vipofu unaweza kuwa na braille, yani vile vitabu ambavyo vinasaidia watu ambao wana matatizo. Haya ni mambo tunafanyia kazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama Machinga Complex wamesema kuwa hali yao ya kibiashara bado inazidi kuwa mbaya kutokana na mamlaka husika kuamua kulitelekeza soko hilo. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hilo Bwana Abubakar Rakesh amesema kuwa wafanyabiashara katika soko hilo wanazidi kukata tamaa kutokana na hisia zao za kutelekezwa.
Wakati ule tulikuwa tumeanza katika utaratibu ule wa kusuasua na hata baada ya kukosa ushirikiano kutoka kwenye mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo tutafanya mkutano na bodi itaitishwa, tutaanza kufikiria namna ya kuweza kutayarisha tena ili tuweze kuona unakwenda vipi. Lakini tulishaanza gulio na lipo kija Jumamosi na Jumapili hapo utakuta wafanya biashara, ingawa sio wengi. Ni kwa sababu tu ya spirit ile ile tulitoka nayo mwanzo kule ili tuweze kwenda. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yani wafanya yani kama mamlaka yani za serikali ni kama limeliachia tu ili jengo. Unaona eh? Sasa sisi tunawaambia kulikoni kuanza kututupa tu yani hapa, kwa sababu mafuriko yanakuja na kushughulika ni kuwa ile committed kwa ajili ya ile jengo hawataki. Basi wageuze hata matumizi hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.